Bahati mbaya sana jana sikuwepo, kwa hiyo na sikusikia, kwa hiyo sipendi kutoa kupiga ramli kwamba ni kitu gani kilizungumzwa, ila leo nilivyoona naona watu wameingia, wapo na wamekaa vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hali itaendelea kuwa hivi, na kikubwa tunachoiomba mahakama ilishaanza kuruhusu live streaming. Lile jambo ni la muhimu sana. Sasa hivi tunazungumzia digital world. Mahakama ikishafanya jambo zuri ambalo limebariki umma na likapunguza hata mikiki mikiki ya watu kujaa mahakamani kama hivi, isiliache bila sababu za msingi. Kwa hiyo watu waruhusiwe, walioko mashambani wakilima waone kesi ikiendelea, walioko mikoani waone kesi ikiendelea, si kosa. Kubadili kitu kizuri kama kile haileti taswira nzuri. Nadhani namna pekee ya kumsaidia jaji mkuu, mimi nimemsikia jaji mkuu na niseme kwamba ni katika miaka 10 kwa sasa ndio jaji mkuu wa kwanza kutoa bold statement. Kwanza amefanya ile la kukemea mahakama za mwanzo kujaza watu mahabusu, na la pili la kudai maelekezo kutoka juu, kwa sababu ndio imekuwa escaping route. Kwamba jaji au hakimu unasema umepokea maelekezo kutoka juu, utapokeaje maelekezo kutoka juu? Sasa kwa ile spirit iliyoonyeshwa na Chief Justice, ninaamini kwamba watendaji wengine wa mahakama watasaidia kuirebrand mahakama, kuirudisha kwenye status yetu. Tuelewe kwamba mahakama hii imewahi kutoa maamuzi yaliyotumika na nchi nyingine ikiwemo kama South Africa kufuta hukumu ya kifo. Ule uamuzi ulitoka katika mahakama hii hii, Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ule ukuu na utukufu wetu wa kimahakama ukirejea ni jambo la msingi na la faraja sana katika utawala wa sheria.
Shukrani sana. Kesi ya Tundu Lissu tangu kuanzishwa kwa kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ni kesi kubwa ya tatu kusikilizwa katika mahakama hii. Neno lako juu ya hilo mheshimiwa, tumalize.
Kuhusu kwanza kesi ya Tundu Lissu, msimamo wangu nilishautoa huko huko na wakwetu wa TLS huko kwenye vyombo vya habari, na leo tumekuja hapa kuona nini kinaendelea. Uwezo ukaifananisha kesi ya Tundu Lissu na kesi zingine, kwa sababu zile kesi zingine zilikuwa na viashiria tofauti kabisa. Hii kesi ya Tundu Lissu ni tofauti kabisa, ambayo labda inakwenda kuseti precedent mpya ambayo nadhani haijawahi kuwepo duniani. Haijawahi kuwepo duniani kwenye taaluma za sheria. Kwa hiyo ni tofauti sana. Wengi nasikia wanasema ni kesi ya tatu. Hii ni kesi ya kwanza ya aina yake.